Pia siri moja kati ama bout ambayo imebeba usiku kati ya Nassibu Ramadhan na Juma Choki kwa mara ya kwanza ilizaliwa kwenye kipindi cha nje ya ulingo. Kupitia nje ya ulingo ndo Juma Choki alizungumza kumtaka Nassibu Ramadhan, na kupitia nje ya ulingo Nassibu Ramadhan akasema yuko tayari kumpa fursa Juma Choki kwenda kupima maarifa yake ya sayansi tamu ndani ya ulingo, na rasmi nje ya ulingo imezaa hiyo main card ya Juni 29 kati ya Nassibu Ramadhan dhidi ya Juma Choki. Beka, tuanze kuzipitia hizo bout ya kwanza mpaka mwisho kwa kuwaita mabondia hapa waje kufanya face off na watambiane pia kuelekea Juni 29.
Ndio. Hii bout ya kwanza ina utamu kidogo wa tofauti.
Yeah.
Si dabi pase, na ndio maana inakuwa ni ya kutufungulia, lakini inahusisha mtu mmoja ambaye ameteka hisia za watu wengi kwa kipindi hapa cha nyuma kilichopita, na kwa majina tofauti.
Yeah. Yeah.
Maanake kwa mara ya kwanza alionekana akiuza madafu, akapata nafasi ya kuingia Ikulu, watu wakasema Ikulu hawezi kwenda raia wa kawaida, msitudanganye, huyu mtu wa system huyu.
Yeah. Kwamba system.
Then akaja kuonekana komando mmoja hivi akafananishwa naye, lakini kwenye kufanya follow up kagundua kama watu wengine kwamba kumbe yule ni mwingine na huyu ni mwingine. Lakini kikubwa kilichotufurahisha, kumbe huyu ambaye tunamuita Komando Madafu ana interest kubwa kwenye michezo ya combat. Amesha train na amesha, alichokuwa anakikosa ni fursa. Sasa basi
Na tayari tumkaribishe Bwana Komando Madafu au jina lake halisi ni
jina lake halisi ni Barnaba Alexander.
Barnaba Alexander, sio?
Yes, ambaye atacheza na Fredy Sebastian.
Ndio jina lake la ubatizo. Mr. Komando Madafu.
Na yuko vizuri.
Na amekuja kikomando komando.
Karibuni. Karibu.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi mzee?
Kama kaa.
Bado tisha.
Mna usiogope, amani ya kutosha kabisa.
Hizo miwani ya vagi la hii mzee, umetoa wapi hiyo?
Hii ya kuendeshea pikipiki.
Au sio? Tupo na mpinzani wake ambaye ni Fredy Sebastian, na moja kati ya mambo ambayo nimeambiwa Fredy ni debutant, ndo anaanza kwa mara ya kwanza kwenye professional boxing, lakini pia bwana Barnaba ama Komando Madafu naye anaanza kwa mara ya kwanza kwenye professional boxing.
Fredy Sebastian. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Kwa mara ya kwanza pia professional boxing. Yes.
Pengine kwa haraka haraka, Barnaba, unajisikiaje kwanza kwenda kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwa mara ya kwanza kama bondia ngumi za kulipwa?
Kwanza nimefurahi sana, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ndo ndoto zangu ambazo nilikuwa nazo, ila kupata chance ya kuanza kuonyesha kwamba watu mimi na kitu gani nilikuwa sijafanya sijapata. Kwa kuwa nimepata, ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini nitaenda kufanya kitu kizuri siku hiyo.
Unafanya shughuli za uuzaji wa madafu, sio? Kama kazi yako ya kila siku, lakini pia umeingia kwenye professional boxing ngumi, lakini before niliambiwa ulikuwa unacheza karate. Unawezaje ku manage hayo yote, uuzaji wa madafu na kazi yako mpya ambayo ni ya ngumi?
Kwanza nikiamka asubuhi ile lazima niende gym kuanzia saa 11 mpaka saa 3 saa 4. Huku nakuwa nimeshatoa oda ya mzigo. Bwana nirekebisheni madafu kadhaa. Nikishatoka gym ni kupakia mzigo wangu na kwenda nao mjini. Na nikisharudi hapo, nikishatoka mjini ndo naweza nikaenda tena gym jioni, nikitoka nikupumzika. Kwa hiyo shughuli zangu naziendesha hivyo.
Fredy Sebastian, ni fight yako ya kwanza unakwenda kucheza kwenye ngumi za kulipwa, lakini ni fight yako ya kwanza unakwenda kucheza dhidi ya mtu ambaye ametrend kwa kiasi kikubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa miezi ya karibuni. Inaongeza pressure kiasi gani kwako kwenda kushare ulingo mmoja dhidi ya mtu ambaye tayari watu wengi wanamtazama kama ni jina lingine kubwa kwenye mitandaoni huko?
Mimi nachoshukuru Mungu niko vizuri, nimejiandaa vya kutosha, sina hofu yoyote kuhusiana na mpinzani wangu Barnaba Alexander. Ngumi si ndo kazi yetu, ngumi ndo ndoto zetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa chance kama hii, kukutana na mtu kama huyu, nikamuoneshe kwamba ngumi ndo kazi yetu, ubondia ndo asili wetu wa Tanzania.
Basi tufanye face off watazamani hapa.
Mimi naomba nikushikie dafu lako. Karibu hapa. Tufanye face off kama utaratibu wa ngumi unavyotuelekeza.
Yes, ni moja kati ya bout zetu kwa siku ya Juni 29 ni Fredy Sebastian dhidi ya Barnaba Alexander ama Komando Madafu. Ni pambano ambalo Linakwenda kufanyika kwenye kilo 52, super flyweight, na kwenda kuwahusisha mabondia wawili ambao wanakwenda kuanza kwa mara ya kwanza kwenye professional boxing. Bout ya pili, Beka.
Bauti ya pili hii inahusisha ni bauti ya kina dada. Kama kawaida lazima kuwe na tunakwenda nao kwa pamoja, ambayo itamhusisha Najma Isike na Nasra Msami. Yes, na yenyewe ni dabi ya mtaani, lakini kwa dharura ambazo ziko nje ya uwezo wetu, bondia mmoja amekuwa nje kidogo ya kupatikana.
Na ambaye tuko naye ni Najma Isike.
Na karibu Najma Isike mwenyewe anajiita kama yule Mtemi Isike mwenyewe alikuwepo.
Mtemi Isike.
Yes.
Sasa mimi wakati nasoma zamani niko primary nilikuwa naita Mtemi Isike.
Wewe ndio ulikuwa unakuita yeye.
Mtemi Isike.
Basi una nasaba na Najma, tushajua upande wako.
Au sio? Najma, uko vizuri?
Yes. Fresh kabisa.
Mpinzani wako kakimbia. Unamwambia nini Nasra Msami kuelekea Juni 29?
Ndo mwanzo mzuri huo. Ndo mwanzo mzuri.
Kapata dharura of course, lakini tutakuwa naye Juni 29.
Hamna shida. Mimi namsubiri kwa sababu nimetrain kwa ajili yake.
Unatuahidi knockout au tutarajie ushindi wa points?
Siwezi kusema nampiga knockout au nampiga kwa point, ila nitashinda. Yaani ushindi tu. Vitendo.
Umepata nafasi ya kumtazama mara kadhaa Nasra akicheza kwa staili yake na kwa staili yako, vikiunganishwa staili yako na staili yake, unahisi ni fight aina gani ambayo watazamaji wa Azam TV watarajie?
Fight ni nzuri. Fight ni nzuri. Wakae kwa kusubiri kwa hamu, fight ni nzuri.
Au sio?
Yeah.
Kwa ni ushindi na pambano zuri.
Pambano nzuri kwa sababu wote tuna akili timamu, kila mtu ka train kwa hilo. Kwa nini mchezo utakuwa mzuri? Ila ushindi utarudi kwangu kama kawaida.
Au sio?
La.
Mimi nimechukua maneno yako. Fight ikiisha amepoteza,
Au nikumbushe au mimi nitakukumbusha.
haina shida. Kwa sababu Nasra yupo, kwa hatuna face off bila shaka.
Hatuna feso.
Shukrani sana Najma.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Huyo ni Najma Isike ambaye atakuwa akipambana na Nasra Msami, bondia ambaye anatokea kwa kule Mburahati bila shaka kwa kocha Kwame. Twende kwenye bao tunafuata, Beka.
Tuna bauti nyingine ya bondia pia machachari sana kutokea Mabibo, Ramadhan Idi Boni Sela, karibu, ambaye yeye alikuwa acheze na Adam Ngange.
Yeah. Ndio. Adam Ngange
Yes, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu pia tuna bahati mbaya kumkosa Adam Ngange leo.
naye hajatokea. Na nakumbuka Bonsela mara ya mwisho kwenye event zetu za Vitasa ilikuwa ni mwezi Julai mwaka jana, Julai Juni, pale Kines.
Kwa hiyo yes.
Siku ambayo Nassibu Ramadhan alikuwa anacheza na Loren Japhet.
Yeah.
Alicheza bila, nakumbuka kwenye ule siku.
Yes,
Bila shaka.
Boni Sela alicheza na nani?
Inatosha.
Alicheza na Peter Tosh.
Yes, nakumbuka, yes.
Yes. Yeah.
Tuambie umejiandaa vipi kuelekea fight yako dhidi ya Adam Ngange?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri mpaka sasa hivi nipo fiti kumkabili mpinzani wangu Adam Ngange. Nachotaka kumwambia tu atokee siku ya fight na ajaliwe afya njema mpaka siku hiyo itakapofika, twende kuonyeshana kazi.
Umepata nafasi, unamfahamu of course Adam Ngange, style yake, uimara wake na kila kitu. Kwa jinsi unavyomtazama na kwa kile ambacho umekuwa ukifanya kwenye ring, unahisi unakwenda kumpa Adam Ngange fight ya aina gani?
Adam Ngange nimemtazama vizuri na blaza pia bondia mkongwe. Lakini mimi nachomwambia, mimi nimetrain kwenda kumuonyeshea kazi. Japokuwa mkongwe, lakini mimi naamini ngumi mazoezi. Nimejiandaa vizuri, maandalizi yangu siku hiyo ndio itaenda kuonyesha pale siku ya tarehe 29.
Kwa hiyo tutarajie fight nzuri bila shaka.
Tarajieni fight nzuri.
Basi mimi nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Asante.
Asante.
Na huyo ni Ramadhan Bonsela ambaye atakuwa akicheza dhidi ya Adam Ngange, pambano ambalo linatarajia kufanyika kwenye kilo 58 ambayo ni super featherweight, lakini hivyo bahati Adam Ngange hatuko naye siku ya leo, lakini Juni 29 atakuwepo. Bao tunafuatia.
Naomba nimkaribishe.
Naam.
Anajitambulisha kadri anavyokuja. Ni damu changa.
Naam.
Kama nilivyosema, hivi ni vitu tunavitegemea for the next 5 years, miaka 5 ijayo, au mabondia karibuni watajitambulisha wenyewe.
Yeah. Na mimi binafsi naona ni sura ngeni.
Ndio maana nimesema Tuwape nafasi.
Tuanze na mkono wa kulia.
Karibu.
Kwa jina naitwa Kassim Hamadi. Naamini raia wote wananijua kwenye mchezo wa ngumi, na sio mechi yangu ya kwanza. Nina mechi karibuni 28 hivi kwenda 30.
Okay. Ila ni fight yako ya kwanza ambayo inaonekana Azam TV.
Ya, kitu kama hiko.
Na mpinzani wako?
Kwa jina naitwa Gabriel Morris. Ni bondia ambaye tunachipukia na mechi hii ni mechi yangu ya 5.
Okay. Mechi yako ya tano, lakini ya kwanza kuonekana na watu wengi duniani, sio?
Ni mechi yangu ya kwanza.
Kwa kifupi umejiandaa vipi kuelekea Juni 29?
Mimi nimejiandaa vizuri, nipo fiti kalikiti, nimejiandaa kimashambulizi zaidi. Nimejiandaa kama mechi inavyosema au fight inavyosema, Dar Boxing Derby. Na hii kweli ni derby kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini nipo vizuri kumkabili mpinzani wangu Kassim Hamadi.
Una fights 5 mpaka sasa dhidi ya mtu ambaye ana zaidi ya fights 20, fights 28 almost. Experience yake au uzoefu wake hauoni ukiwa kikwazo kwa namna moja ama nyingine kwa upande wako kushinda fight?
Naamini Kassim Hamadi ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri ndio maana nimepewa kutokana na mwenyewe ni bora. Kassim Hamadi ni bondia bora, nimepewa mimi nicheze na Kassim Hamadi kutokana na mimi ni bora. Nataka nikazilishie watu kwenye hii dabi kwa mimi ni bora zaidi ya Kassim Hamadi.
Umemwona opponent wako, muonekano wake, reach na kila kitu. Unatuahidi knockout ya round ya ngapi?
Mimi jamani, mimi hata sisemi. Mimi naamini mdogo wangu hajawahi kukutana na vyama. Hajawahi kuzimia kwenye ringi. Sema ndo mara yake ya kwanza kuzimia.
Au sio?
Ya.
Mimi nawashukuru sana, tufanye face off.
Karibuni.
Yes, hilo ni pambano kati ya Kassim Hamadi dhidi ya Gabriel Morris, pambano ambalo litafanyika kwenye kilo 58, super featherweight, na kuwakutanisha ama kukutanisha experience dhidi ya mtu ambaye anaanza kwenye professional boxing.
Unaruhusiwa kumsogelea mpinzani. Shukrani.
Ni pambano ambalo litafanyika siku ya Juni 29 viwanja vya Posta na kuonekana moja kwa moja kupitia Azam Sports 3HD. Beka, ambao tunafuatia
Ugomvi wa Manzese na Mabibo, yani haujawahi kuisha.
Manzese ya Mabibo, maeneo
Yani ni dabi kweli kweli.
korofi.
Yani ni dabi ndani, dabi nje, juu ya ulingo, chini ya ulingo.
Hata nani hiyo bao tunamhusisha?
Yes, kwa hiyo Charles Tondo,
Charles Tondo dhidi ya Haidari Mchanjo.
Haidari Mchanjo, yes.
Moja kati ya bouts ambazo mapromota wengi walikuwa wakijaribu kuziweka zikawa zinakimbia, zinagoma kukaa, na ni pambano ambalo litafanyika kwenye Super Bantam, kilo 55 bila shaka.
Tondo karibu upande huu. Peter.
Haidari Mchanjo wengi tunamfahamu, kacheza fights kadhaa, ikiwa moja kati ya fights ambazo kwangu mimi ilikuwa ni pambano bora la mwaka 2022 kati yake na Yohana Mchanja dhidi ya Charles Tondo ambaye pia tulikuwa naye kwenye events zetu za karibuni akicheza na kuonekana.
Ndio.
Nianze na Haidari Mchanjo. Nishakusikia mara kadhaa ukimtaka ama ukiomba pambano na Charles Tondo. Rasmi pambano limewekwa.
Mimi sijamtaka Charles Tondo.
Nishakuongea naye mara kadhaa na ukawa unataka watu na Charles Tondo kwa masikio yangu. Unamwambia nini Charles Tondo?
Sasa naambia nini? Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu akutupa afya njema na nguvu mpaka siku ya leo tumekuja salama. Na nadhani mpaka sasa hivi muda ushaisha wa maandalizi. Nachomwambia tu mdogo wangu na mashabiki zangu, na imani mashabiki zangu wa Manzese, mashabiki zangu wa Gongo la Mboto, mashabiki zangu wa Magomeni. Kwanza nashukuru mimi Charles Tondo mimi sijamtaka kwa sababu kwangu mimi ni mtoto mdogo afu ana maajabu yote, kwanza na rekodi yake ni bado ndogo. Mimi nishakutana na vyama vingi sana. Na nadhani tupo lakini kama hatupo lakini tupo.
Au sio?
Na mimi mwenyewe nadhani nishakutana na mabondia wengi wenye renki za juu na wengine wapo humu ndani. Charles Tondo ni mtoto mdogo sana, na kwamba nawathibitishia mashabiki waje kwa wingi kwenye tarehe 29 waje kushuhudia jinsi nitavyo, kwa sababu mimi hapa kwanza bodaboda mimi hawezi kunipiga miaka 100.
Charles Tondo ni southpaw bila shaka, sio?
Bodaboda hawezi kunipiga, na hata kama ikikuwa sospo yake mimi nishapigana na mabondia wanaotumia mguu wa kulia wengi sana chungu mzima, Na hawezi kunisumbua sababu nishapigana na bla zangu Nassibu Ramadhani, nishacheza naye, nishamaliza naye, nishacheza na bla zake Baina Mazola mara mbili nzima, nishacheza na Tony Rashid mara mbili, na nishaenda kucheza Dubai na bondia hapa anaweza Sospo.
Tondo ni southpaw. Na hawakusumbui.
Kwa hiyo yani kwa ufupi kwamba tampiga kama nimemkodi au tampiga kama begi.
Kwa utofauti wa stance hauwezi au sio? Charles Tondo.
Yaani yeye ajue tu hicho kwa ndani.
Unamsikia Haidari.
Yeah.
Kwanza Southpaw stance yako haimsumbui na haijawahi kumsumbua, lakini pili ni ahadi ambayo ametupa hapa, atakupiga kama begi, atakukodi kama amekukodi yani kwenye ring.
Nachopenda kumwambia mimi nimejipanga bwana. Mimi dabi nazijua vizuri tu. Tampa shida. Yaani mimi vita vangu vinaanza raundi ya kwanza tu. Yaani nampa shida. Atakaposhinda kuhimili ndo atakapolala. Ataongea hata nini ila ajue kabisa yani nitampa tabu, yani kuanzia raundi ya kwanza tu ile box tu ajue kabisa hii ni vita.
Knockout ya raundi ngapi?
Siwezi kusema wakati raundi ngapi nitampa tabu, atakaposhinda kuhimili kama hajafanya mazoezi na atalala. Yaani lazima ajue kabisa hii ni vita, yani kachokoza vita wakati wangu mimi, hatuogopi hatukimbie.
Manzese Mabibo, sio bwana Beka. Basi tupe Face Off.
Manzese Mabibo.
Yes. Yes, ni bout kati ya Charles Tondo dhidi ya Haidari Mchanjo. Pambano la raundi 8 ambalo litafanyika kwenye kilo 55 Super Bantam, na aliyevaa singlet nyeupe ni Haidari Mchanjo na aliyevaa kama Fredman Mayweather ni Charles Tondo.
Chanjo.
Asante sana.
Asanteni sana.
Yes, hiyo ni bout nyingine ambayo itaupendezesha usiku wa Juni 29. Beka, bout inafuatia
Bauti yenye ufundi na nguvu nyingi, tenki kubwa kabisa. Watu wengi wamekuwa wakiitamani na nyingine, na si nyingine bali ni Loren Japhet na Issa Nampepeche.
Loren Japhet dhidi ya Peche Boy.
Peche boy, yes.
Dhidi ya mmoja ambaye ni Southpaw, dhidi ya mwingine ambaye ana uwezo pia kuswitch miguu. Na Mpepeche amekuwa akicheza na mguu wa kulia kama Southpaw, amekuwa pia akicheza na mguu wa kushoto kama Orthodox dhidi ya natural Southpaw ama Southpaw asili Loren Japhet. Na ni pambano ambalo litafanyika kwenye kilo 58 super featherweight, lakini mara kadhaa pia nimemuona Peche ukicheza kwenye kilo 61, sio lightweight, unashuka mpaka kwenye kilo 58 super featherweight dhidi ya Loren Japhet. Unahisi hayo mazingira ya kushuka uzito yanaweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwangu naona haitonisumbua chochote, kawaida tu. Kutoka nafanya mazoezi vizuri, nakula vizuri. Au vipi bwana, kwa nguvu zitapotea, ni nguvu ziko pale pale. Yani kazi kazi.
Kwa hiyo kukata kuamini kucheza kwenye super featherweight huwa hakuathiri power yako ama unyumbulifu wako au vyovyote vile kwenye ring.
Hamna, kawaida tu.
Kwa hiyo uko sawa sawa kuelekea.
Yani ile bila kuchoka ni kazi kazi. Yani siku hiyo siku ya 29 ni gavu zitawaka cheche. Ya. Yani bila kuchoka.
Nilikuona kucheza na Juma Choki Southpaw, na niliona namna ambavyo hakuwa comfortable 100%. Unakwenda kucheza dhidi ya Southpaw mwingine Loren Japhet. Safari hii umejiandaa vipi kuweza kuhakikisha hiyo Southpaw stance ya mpinzani wako utaweza kuendana nayo kwa raundi zote pasina kuswitch mguu,
Nimejiandaa vizuri kwa kumkabili mpinzani wangu Loren Japhet. Niko vizuri. Nimefanya mazoezi southpaw yake, nimejua jinsi gani kwa kumkabili. Yani siku hiyo siku ya 29 mimi siongee sana. Ya, ila ulingo utaongea.
au sio?
Ya.
Loren, mambo vipi?
Poa sana.
Mara ya mwisho ilikuwa ni Arusha, sio?
Urusi.
Kwenye event za Vitasa Arusha dhidi ya yule Nigeria,
Okay.
Yes.
Ndio.
ukatupa fight nzuri sana. Baada ya pale ulicheza, lakini sio kwenye events ambazo zilionekana na Azam TV.
Ndio.
Ni fight nyingine dhidi ya Nampepeche, mmoja kati ya mabondia ambao pia sio wabaya. Pengine umejiandaa vipi kwenda kukabiliana na kile ambacho Nampepeche amekuwa akifanya kwenye ring?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kingine ni kwamba natakiwa niwe na utulivu mkubwa sana kwenye hii mechi kwa sababu Issa Nampepeche ni bondia ambaye ana uzoefu mkubwa sana kuliko mimi, kwa sababu amecheza mapambano mengi sana nje ya nchi na hata hapa ndani, na hata wapinzani ambao mimi nimewahi kucheza nao nafikiri hata mwenyewe pia amecheza nao, kama ulivyosema Juma Choki amecheza na Nassibu Ramadhan, ni moja ya kati ya mabondia ambao wamewapa mechi ngumu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye mechi hii natakiwa niwe na utulivu mkubwa sana kwa sababu huyu bondia ana mechi kama 50, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana.
Na huo uzoefu wake unaambatana na yeye kushare ulingo mmoja na bingwa wa zamani wa dunia kwenye kilo 61, yule bondia kutoka
Magma Grinsayo.
no, yule George Kambosos pia.
George Kambosos.
Issa Nampepeche kwenye karia yake amewahi kushare ulingo mmoja na moja kati ya mabondia ambao waliwahi kwenda na kuwa mabingwa wa dunia kwenye kilo 61, George Kambosos, ambaye alitwaa ile mikanda mara baada ya kumpiga Teofimo Lopez, sio?
Yeah.
Umezungumza kuhusu experience ya mpinzani wako, lakini unakwenda kucheza dhidi ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza na miguu yote miwili, kama orthodox, kama southpaw. Unaona kwa namna moja nyingine hiyo ikaathiri ule unyumbulifu wako kucheza na mtu ambaye anaweza kukubadilisha miguu.
Mimi najua ugumu utakuwepo kwenye mechi kutokana na uzoefu wake, na vile vile naomba mashabiki wangu waniombee sana kwa sababu hii ni mechi ngumu sana na ni mechi nzuri sana ambayo itakuwa na burudani ya namna yake. Ndio maana kutokana na jinsi ambavyo mechi ilivyo nikaamua kutoa ngumi ya utofauti na jinsi ambavyo watu wamenizoea siku zote, kwa sababu watu wamenizoea sana, huwa wanatumia sana jab mara nyingi, lakini kwenye ngumi hii itakuwa tofauti. Sababu mkono wangu wa jab sasa hivi naenda kustopisha kidogo, sasa hivi na train right. Ndio maana right yangu ukiangalia kwa mbali ina weupe weupe. Hii ni jinsi gani ambayo inaonyesha kwamba nitaenda kuitumia sana tarehe 29.
Left yako.
Na
Na kwenye fight yako dhidi ya Nassibu Ramadhan ulicheza na mkono mmoja kwa round almost zote, na ulituambia ulipata shida kwenye sparring ukaumia mkono. Uko tayari mkono wako kushoto?
huyu bondia nitacheza naye mikono yote, lakini mkono zaidi na zaidi nitakao natumia ni mkono wa right. Na ndio ngumi ambayo mkono wa left.
Wa left. Hiyo left ya.
Lakini sio jab kwa sababu mimi ni southpaw, kwa hiyo itakuwa ni right.
Wewe southpaw, kwa jab yako ni kulia.
Jabu yake inakuwa ni
Jab yangu ni ya kulia.
Left yako ndio hii ya
Na ndio maana nikaipa jina kabisa ngumi yangu kwa sababu sijawahi kuitumia sana kama ninavyotumia jab. Hii ngumi inaitwa bongo sio nyoso. Na hii ngumi unapigwa kutokana na ukubwa wa kichwa chako.
bongo sio nyoso.
Yaani kama kichwa chako kikiwa kidogo basi huwezi kupigwa sana na mtu mwenye kichwa kikubwa. Kwa hiyo nakukadiria.
Au sio? Bongo sio nyoso, ndio ngumi ambayo ametuandalia Loren Japhet kuelekea Juni 29. Bongo sio nyoso, ngumi mpya hiyo jamani. Tutarajia kuiona siku ya Juni 29 pale viwanja vya Posta. Face Off, Beka.
Karibuni.
Yes, pambano hilo kati ya Loren Japhet dhidi ya Issa Nampepeche, pambano ambalo litakwenda kufanyika kwenye kilo 58, super featherweight, na kuwakutanisha mabondia wawili ambaye mmoja ni southpaw kabisa flat dhidi ya mmoja ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza kama southpaw ambaye ni Issa Nampepeche, na ana uwezo mkubwa pia wa kucheza kama orthodox.
Shukran sana. Asante sana.
Tumebakiwa na bouts ngapi, Beka?
Tumebakiwa na takriban bauti tatu.
Tatu ambazo ni zinakwenda kutubebea usiku wetu, sio?
Yes. Zinakwenda kutubebea usiku wetu, yes.
Sasa kabla ya kwenda kutazama hizo bouts tatu, tunywe maji kidogo kwa sababu ni shughuli ndefu kidogo, au sio?
Ndio.
Shughuli ngumu kwenda kutazama bouts ambazo zimebeba usiku wa Juni 29.
Ndio. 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 Sawa.
Twende break fupi na tutakaporejea tunakwenda kumaliza kwa kutazama zile bouts tatu za juu. Hapa nazungumzia bout kati ya Said Mkola dhidi ya Said Bwanga. Nazungumzia bout kati ya Oscar Richard dhidi ya Tony Rashid. Nazungumzia bout kati ya Nassibu Ramadhani dhidi ya Juma Choki. Twende break fupi, tutakaporejea ni kwenda kuzipitia kwa utuo bouts tatu za mwisho. Dar Boxing Derby ndilo jina la event hii ambayo tunaitazama siku ya leo. Event ambayo imebeba zile bouts ambazo zinahusisha mabondia ambao wanatoka kwenye yale maeneo hasama kwenye mchezo wa boxing, wanatoka kwenye gym ambazo kwa namna moja ama nyingine zina ushindani ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na tayari tumepata nafasi ya kuzitazama bouts kadhaa za utangulizi ambazo zitakwenda kunogesha usiku wa Juni 29. Lakini sasa ni wakati wa kwenda kuanza kuzipitia zile bouts zetu tatu za mwisho ambazo tumesaliwa nazo muda huu, na ni bout ambazo zinakwenda kuhusisha mabondia ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitakana, lakini ikawa inashindikana. Na Beat Per Second, promotion company mpya kabisa ya boxing ambayo imekuja na imekuja kukata kiu ya wapenzi wa mchezo wa boxing kwa kutuletea bout hizo, na tayari mratibu wa Beat Per Second, Bakari ama Mr. Baker tuko naye hapa tukizipitia bouts hizo, na huu ni wakati wa kumkaribisha yeye kwenda kutuitia bout ya kwanza kati ya hizo tatu ambazo Tumesaliwa nazo kwenda kumaliza tukio hili la utambulisho wa event hii ya Dar Boxing Derby ambayo inakwenda kufanyika pale viwanja vya Posta Kijitonyama na kurushwa moja kwa moja na channel ya Azam Sports 3 HD, channel maalum kwa ajili ya masuala yote ya hook, ma uppercut, ma jab, kila kitu ambayo inahusu science term boxing, basi unapata kupitia Azam Sports 3 HD. Beka, yes, wakati ni wako.
Bana, hii bout ya hizi tatu za mwisho kama tulivyozisema zenyewe zimejipambanua kuwa dabi kwa aina ya mabondia, namna yanavyocheza. Lakini bout ninayosema sasa hivi, tambo za mtandaoni zilikuwa sio kidogo. Ni bout, ni beto ya Masaidi.
Masaidi kwa maana ya Saidi na Saidi, okay, Saidi Bwanga, Said Mkola.
Saidi na Saidi. Yeah, Kiswahili kibaya tunasema Masaidi.
Saidi Square, Saidi Square.
Saidi Square. Kwa hiyo ni beto ya Saidi Bwanga kutokea B Combination Mbagala.
Saidi mbili au sio? Au Saidi wawili. Said Bwanga, bondia ambaye nakumbuka,
Mambo vipi mzee?
okay, na Said Mkola ambaye anapanda hapo juu na yes.
Shwari, karibu. Yes. Na Said Mkola. Hawa wote kwenye heka heka zetu za maandalizi tumekuja kugundua role model wao ni Floyd Mayweather Junior.
Mane Mayweather Junior.
Kwa hiyo
Mmoja kati ya mabondia bora wa kizazi chetu sisi, yani kwenye kizazi cha mwishoni mwa miaka 90, sio yani kizazi hiki mwishoni mwa miaka 90 kuja mpaka sasa.
yes. Yes.
Ukimtaja Floyd Money Mayweather ambaye aliingia kwenye professional boxing mwaka 96 kwa mara ya kwanza baada ya Olympic ya Atlanta ambao alipigwa kwenye nusu finali kwa dhuluma.
Yes, yes.
Kutokea pale mpaka sasa ukimtaja Floyd Money Mayweather unamtaja bondia agably, bondia bora kwenye kizazi hiki
Yes. Ndio. Kabisa. Kwa record na kwa mafanikio pia.
cha sasa hivi. Sasa hawa mabwana ni watu ambao wamehamasishwa na kile ambacho Floyd Money Mayweather alikuwa kikifanya kwenye ulingo wa masumbwi.
Kwa hiyo
Saidi wawili, Said Square, Said Bwanga, lakini pia Said Mkola ambaye amevaa kofia ya LA, Los Angeles.
ndio. Kwenye tambo sina mashaka.
Yes.
Yaani wote wamejitahidi kujifunza vizuri kutoka kwa role model wao.
Yeah.
Tusubiri kwenye ulingo.
Yes, sasa kuna kitu cha kwanza ambacho nataka tuzungumze na Mkola. Mara ya mwisho ilikuwa amini mwezi Julai mwaka 2022 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na mimi ziko sawa, mwaka 2022 Songea kwenye usiku ambao Twa Kiduku, amini Katompa kwa pigana na Selemani Kidunda.
Alikuwa anacheza na Selemani Kidunda.
Bwanga alipata nafasi ule usiku wa kucheza dhidi ya Habibu Pengo ambaye alimtaka sana, lakini bahati mbaya ule usiku hakupanda ulingoni na ikaelezwa aliumia mguu, watu wakasema visingizio na nini.
Ndio.
Umemtaka sana Said Bwanga, umepewa Said Bwanga. Bila shaka hakutakuwa na injury safari hii. Hakutakuwa na jeraha.
Kwa upande wangu maandalizi ambayo nimejiandaa kwa sababu ya Said Bwanga, nadhani sikuwahi wa Tanzania kuoneshea uwezo wangu kwamba kuna vizazi Tanzania vimezaliwa lakini havijapata nafasi kuonesha uwezo. Kwa hiyo basi kwa uwezo wangu wa skills zangu za ulingoni, snake boy, michezo ya kukwepa, kutembea, kuzunguka katika ringi, nadhani Azam TV ndio inakuja kutokea tarehe 29 viwanja vya Posta pale. Kwa hiyo basi nawaambia mashabiki zangu wa Manzese, mpaka wao wamenigia jina la Manzese Finest, ina maana kwamba nina uwezo ninao, kwa sababu wamenipa sifa, wameniaminisha na mimi naenda kuwaaminisha. Mimi deni langu kwa wana Manzese ni kuonyesha tu kwamba uwezo niliokuwa nao kwa Said Bwanga, kwa sababu Said Bwanga ni bondia ambaye tumeona kaja kwa upepo wa kisulisuli na sisi tunamrudisha hivyo hivyo kwa upepo wa kisulisuli, kwa sababu kwamba katokea kwenye mikono ya bondia wetu wa Manzese Emmanuel Mwakyembe, kamlealea kampakapaka mafuta, mwisho wa siku huyu hapa mtoto mara anamtaka nani, mara anamtaka nani, leo kwamba kaja kwenye mikono yangu tena katika mikono ya Manzese Finest. Sasa basi kauli mbiu yetu, piga jitu ua jitu. Viongozi wangu akina Sausi na Kipande wameniambia, Mkola, tunakwambia filu filala ati ati fijalala, kwamba aliyekula kala japo kanawa.
Huyu mtoto tumemkuta na hatia ya kunawa. Ila chakula cha mgonjwa yule lastalasa ndio kwamba kafanyaje amekila. Kwa hiyo basi ili mradi tu amenishia wa Tanzania tumpige huyu kwanza kwa kipigo kizuri, ili mradi yeye aone je ni testi nzuri ya kwenda kwa Ibrahim Class. Kwa tunaanza kwanza na mtoto.
Kwa hiyo Bwanga amekula chakula cha mgonjwa na amemfuma akinawa mikono, au sio?
Huyu kanawa, kakutwa na mikono, kwa hiyo maana ana hatia.
Kwa hiyo mtuhumiwa namba moja ni yeye.
Mtu mmoja ni yeye kwa sababu ushahidi yeye ananawa. Lakini
Na chakula hakipo, kimeisha cha mgonjwa.
kwenye upelelezi kwenye ya Bwanga.
Amekula nani hajulikani. Alikuwa ananawa Bwanga. Okay.
Ya, kwa hiyo sasa kwenye upelelezi sikada yule bwana alikuwa ananawa lakini chakula alishawahi Ibrahim Class kukila. Kwa hiyo basi tunaanza na hukumu na yeye kwanza, tulomkuta kwanza ahukumiwe, afu aliyekula tutamkamata tu. Hii ndio nyatu nyatu. Ya, nyatu nyatu.
Bwanga umekula chakula cha mgonjwa. Wewe ndio umekuta unanawa, afu chakula kimeisha. Mgonjwa ajala. Ndicho ambacho anakizungumza Said Mkola. Unamfahamu Said Mkola? Na nimeambiwa pia mle kuwa kama crew moja fulani, sio? Hamjui kuwa pamoja? Okay. Ni mara ya kwanza unashare naye ulingo?
Yeah.
Je, kushare naye sparring yoyote kwa mara ya kwanza?
No. Yeah. Simjui anajulikana.
Haumfahamu, okay. Kama bondia umfahamu.
Yeah, simjui. Yaani mpaka sasa hivi simjui yani.
Haumfahamu kabisa.
Simjui.
Okay. Kwa hiyo humjui Mkola.
Simjui. Yeah.
Umepata nafasi ya kutazama fights kadhaa za Said Mkola akiwa anacheza kwenye ring bila shaka.
Okay. Yeah.
Kwa kile ambacho umeona amekuwa kikifanya,
Naam.
unahisi ni pambano ngumu kiasi gani kwa upande wako? Au ni rahisi kiasi gani kwako?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka sasa, na huyu Saida Mkola hahitaji maandalizi mengi.
Kwa hiyo ni Saida sio Saidi tena.
Hahitaji maandalizi mengi, yani mimi nishamaliza mpaka sasa hivi. Yaani huyu nishamaliza. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kumuonyesha. Anajiita, amesema anajifananisha na Floyd. Lakini wewe mwenyewe ngumi unazijua. Ukimwangalia huyu na ukiniangalia mimi unamjua Floyd nani na unamjua huyu ni Slaga, Floyd sio Slaga. Nadhani unaelewa. Hizo ni kauli za kimichezo, hawezi kuelewa. Kwa hiyo anajifananisha tu. Floyd ni outboxer, huyu ni Slaga, alafu anajifananisha na Floyd. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hivyo basi mimi najua kwamba huyu ni mtu wa maneno maneno, yani kashazoea.
Okay.
Ndio maana unaona kwenye kuchamba ana kigugumizi chake kile kwamba sa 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 sa, ila kwenye mambo ya msingi ndo anacho kile sa sa sa, ila kwenye kuchamba si umemsikia, hatujakisikia kigugumizi. Kwa hiyo huyu ni yupo vizuri kwenye kuchamba, ila mimi sasa huwa sinaga maneno mengi, kama unavyojua 26 chama never let down. Yeah, ushindi tu.
Mkumbushe kidogo.
Yeah.
Hajaniangalia kwenye fight yangu ambayo nilocheza na Jackson mara nyingi. Ile fight kwamba nimecheza kwa staili gani. Mimi ni mtu wa kubadilika, usinikalili, usije ulingoni pale ukasema oh mimi sijajiandaa sijafanyaje. Mimi ni bondia ambaye nabadilika kwa wakati wote ule. Natumia mguu wa kushoto, mguu wa kulia, anacheza kama Floyd, anacheza kama Gervonta.
Yaani
Kwa hiyo jipange mdogo wangu
utakapokuja ndo utakapopokelewa. Yaani utakavyokuja ndo utakapopokelewa.
Umemzungumza Mkola kama haumtambui Mkola kama pure boxer, kama out boxer, kama mtu ambaye anaifanya boxing, sio?
Slaga. No. No. Yaani nikwambie kitu bro.
Umemtambua kama mtu kama ambaye ni
Yeah.
sio pure boxer, sio mtu ambaye anafanya boxing.
Yeah.
Endapo kama atakuja kama slugger kwenye hiyo fight yako kuja kupigana na wewe,
Yeah. Yeah.
unaona ikiwa fight ngumu kwako au fight rahisi kwako?
Bro, nimecheza na nadhani kuna mechi ambazo mechi ambazo nimeonekana kuanzia na mechi ya Mwakyembe, nikacheza na Saleh Kasim, nikacheza na Francis Meushu. Nadhani umeona utofauti mkubwa kati ya Mwakyembe na Saleh, umeona utofauti mkubwa kati ya Chichimawe na Saleh. So mimi ni mtu ambaye huyu akija kwa kutembea, akija kwa kupiga, yani atakapokuja ndo nitakapompokea. Yaani huyu atakapokuja, ila mimi sasa nimeshachukua yale madhaifu, yani tabia yake.
Au sio?
Unajua mtu akiwa anafanya kitu zaidi ya mara tatu kwenye kupigana ni tabia.
Tabia unaichukua, au sio?
Kwa hiyo tabia zake zote nishazikomba nazo. Najua tu atazirudia na ndio hizo hizo nitakazomwadhibu nazo. Yeah.
Mkola, pambano ambalo lilimtambulisha kwa Watanzania wengi sana Said Bwanga ilikuwa ni hiyo ambayo umeigusia hapo, dhidi ya Emmanuel Mwakyembe. Pambano ambalo alipewa notice ya masaa pungufu hata ya 6 kabla ya event, sio?
Sita anaweza asifike. Mimi nimegewa mechi saa 9 na game ikaja hivi.
Umepewa mechi saa 9, then saa 1 unatakiwa ukumbini.
Yeah.
Na akaenda akatu surprise wengi sana kwa kutupa performance nzuri dhidi ya mtu ambaye alikuwa amejiandaa kwa muda mrefu.
Yeah.
Mwakyembe Emmanuel, sio mwenzenu wa Manzese. Haikupi hofu hiyo kwamba unakwenda kushare ulingo mmoja dhidi ya mtu ambaye aliweza kufanya kitu kama hicho kwa muda kama huu ambao alikuwa amepewa fight dhidi ya wewe ambaye amepata nafasi ya kukustadi na kujiandaa kwa muda mrefu?
Kwa upande wangu hilo haliwezi nipa hofu yoyote, kwa sababu ukiwa professional boxer ina maana kwamba professional boxer kazi yako wewe ya kulipwa kupitia ngumi za kulipwa. Kwa hiyo ina maana kajitahidi kuwa anafanya mazoezi muda wote, kwa sababu bondia bwana, ukiwa professional maana hii ngumi ndio kazi yako, kwa hiyo inabidi ufanye mazoezi saa 24. Kwa hiyo huwezi kumsifia golikipa kudaka mpira usiingie golini wakati yeye ndio kazi yake. Kwa hiyo ile kakurupukiwa inahitajika kwamba akacheze ulingoni ni moja ya kazi yake, na maana asingekuwa fiti asingepata ile hela ya kuendesha maisha yake kwa muda ule. Kwa hiyo hiyo kwamba isiwe sifa na wala kwamba isiwe nini, kwamba beki kazi yako kuzuia mpira usiingie golini, usimguse kulipaki, katekeleza majukumu yake. Huyu bwana ataongea mengi, mimi nimemfugia madevo haya na Watanzania kwamba hakuna nipo hivi na maana yangu, na siku ya kupima nitakuja na kijiti. Atakabidhiwa huyu kijiti kwamba kwenye ukoo wao kapata bahati kaanza kuolewa mdogo mtu, alafu atakuja kaka mtu. Kwa hiyo kwamba kwenye kimila lazima umkabidhi ambaye anayefuata katika ukoo wenu anayeolewa. Kwa hiyo maana kwamba kijiti tutamkabidhi Sheikh hapa Alhabibi, mtafanya mambo yako.
Haya, Habib anakwenda kukabidhi kijiti kwa Said Bwanga siku ya Juni 29, na huu ni wakati wa face off. Kwenda wafanye face off, waangaliane, watazamane kama ambavyo utamaduni wa mchezo wa boxing unatuambia.
Karibuni hapo. Chepe hilo.
Na hiyo ni face off kati ya Said Bwanga dhidi ya Said Mkola. Bout yetu moja kati ya bout tatu za juu usiku wa Juni 29, na ni pambano ambalo litafanyika kwenye kilo 58 super featherweight na kuhusisha takriban raundi 8.
Toka. Niko vizuri. Asante sana. Boss, shukran.
Bout inafuatia Beka.
Basi inayofuatia bwana, kwa masikitiko makubwa sana haijatimia kwa maana tuna iko nusu, lakini tuko na Oscar Richard kutoka Narcos Camp ambaye atapambana na Tony Rashid.
Yeah. Iko nusu. Yes, Oscar Richard.
Oscar Richard karibu, naomba akifika muulize kwa nini wanamuita Njuju.
Karibu. Okay.
Mambo vipi? Shwari.
Kama kawa.
Karibu.
Sasa umeniambia nimuulize kuhusu Njuju, lakini baadhi mimi najua why anaitwa Njuju.
Kwa nini? Mimi ningependa tueleze tena.
Awaambie Watanzania, Oscar, waambie Watanzania kwanza kwa nini ulibatizwa jina la Njuju kama nickname.
Hili jina lilipata Ifakara wakati tulienda kambi. Kapteni Mfaume alikuwa anacheza na Abdul Moneme, alikuwa anacheza na Bongani Makovola. Nadhani ilikuwa Diamond Jubilee. Sasa kule Ifakara kutokana na staili ya uchezaji wangu kuna samaki fulani anaitwa Njuju kwamba wewe ukivua kwa ndoano huwezi kumpata, unaweza kujikuta kila ukivua anakula chambo anaondoka.
Yeah. Ampati.
Yaani kwamba ni hapa na hapa tu.
Bwana Beka,
Yeah.
Ndio.
wewe uogopi?
Mimi niwaulize watu wengine wao.
Nyie hamuogopi?
Wao waogopi.
Nyie hamuogopi? Sasa Juni 29, kauli mbiu yetu kuelekea huo usiku ni nyie hamuogopi.
Hamuogopi.
Wewe uogopi kushia ulingo mmoja na Tony Rashid?
Kali wa dabi hapa. Yaani huyu unapita naye kama kipanga, anayekuja mwingine nitapita naye kama kipanga. Kikubwa siku ya tarehe 26,
Tulia tulia Oscar, usitembee, relax ya.
siku ya tarehe 29 napenda kuahidi wapenzi na wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu siku hiyo watu hawatojutia viingilio vao.
Relax, zungumza.
Na imani niko siku hiyo kwa ajili ya kutoa burudani ya boxing na sanaa nzuri ya boxing, sweet science. Kwa waje kwa wingi, waje washuhudie ladha nzuri.
Moja kati ya mambo ambayo Tony Rashid anasifika kuwa nayo ni power yake, punching power. Umejiandaa vipi kuweza kuinyonya power yake na kushinda hii fight?
Yeye sawa ana nguvu, lakini mimi nakutana na changamoto mabondia ambao wana nguvu zaidi yake. Sina shaka, sina hofu. Yaani vyovyote atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Yaani sina shaka, akitaka tusimame tutacheza, akitaka vyovyote. Ila hawezi kumaliza raundi. Ndio ahadi ninayompa, hawezi kumaliza raundi.
Tony Rashid hawezi kumaliza round.
Hawezi kumaliza raundi.
Huo ni orthodox of course, ingawa mara kadhaa umewahi kuswitch miguu kama southpaw.
Yeah. Yeah.
Unakwenda kucheza dhidi ya Tony Rashid ambaye ni southpaw. Mara ya mwisho unashare ulingo mmoja na southpaw, nakumbuka ilikuwa ni dhidi ya Sabelo Ngebiana, sio?
Yeah.
Unakwenda kushare ulingo mwingine kwa mara nyingine na southpaw mwingine, Tony Rashid.
Yeah.
Umejiandaa vipi ama huwa inakupa shida au inakuwa rahisi kiasi gani kwako kushare ulingo mmoja dhidi ya bondia ambaye ni wa stance ya tofauti na kwa ya asili kwa maana ya southpaw?
Stance kwangu mimi ni rahisi, nadhani hata vitu vingi ambavyo vimetengenezwa vitu vya kushoto huwaga ni vichache sana, ndio maana hata maviwandani tunaona huko kwamba vifaa vingi vinatengenezwa mkono wa kulia. Maana mtu tokea ajali nyingi watu wana katika mikono. Kwa hiyo Tony kazi kwake kwamba kazi anayo. Orthodox bwana ndio mabondia wengi wako hivyo, lakini wao wako wachache na wanaga madhara kabisa, ni mapema sana.
Kwa hiyo maana najua Orthodox wengi sana huwa wanasumbuliwa na watu wa southpaw. Kwa hiyo huwa ni tofauti.
Kwangu mimi ni tofauti.
Okay. Inakuwa hiyo, I mean, utofauti wa stance kwako sio shida.
Sio shida kabisa.
Okay. Na nakumbuka moja kati ya mambo ambayo yalizungumzwa kwenye fight yako iliyopita, hasa hiyo ambayo nimegusia ya Sabelo na of course baadhi ya fights pia, ni output ya ngumi zako. Nikisema output ya ngumi ni kwamba umekuwa hauna wastani wa kurusha ngumi nyingi sana kwa fight, kwenye fight zako. Yaani umekuwa mikono haitoki mara nyingi sana. Umekuwa ni mzuri kwenye kumove, footwork nzuri sana. Huyu ni moja kati ya bondia ambao kwangu mimi wana defense bora sana. Kutumia miguu yake kutembea, kutengeneza angle za kujilinda, upper body movements, movements za sehemu ya juu ya mwili kuanzia kichwa. Oscar ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini weakness yake kubwa imekuwa ni kuiacha mikono yake itoke. Mikono imekuwa itoki mara kwa mara. Kuelekea hii fight umefanikiwa kufanyia kazi kiasi gani eneo lako la kuhakikisha mikono inatoka mara nyingi zaidi kadiri ambavyo inawezekana,
Kikubwa naweza kuzungumzia kwamba kila mechi unaocheza bondia unakutana naye ndio unakuwa unabadilika. Na imani jinsi nilivyocheza na Sabelo sio nitakavyocheza zaidi ya Tony. Nadhani kuna vitu ambavyo mmezungumzia kwa nini natoa ngumi chache, waga sipendagi kutumia nguvu nyingi ambako hakuna faida. Na ndio maana uwezo ukaogelea ngumi zako hata 8 10 zote ola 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 ola, ila unapigwa tatu za maana ambazo kila mtu anaona, sio mpaka kamera izumu.
au sio?
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana, na bahati mbaya Tony hayupo. Tony tumeambiwa yuko kambi South Africa, Afrika Kusini zaidi ya wiki 3 sasa hivi. Ameweka kambi kule akijiandaa na hii fight. Kwa hiyo leo hii hatuko naye kwa sababu bado hajarejea nchini, akiwa anaendelea na kambi yake kule nchini Afrika Kusini kuelekea hii fight. Sasa fikiria mtu anaenda kuweka camp Afrika Kusini. Nyie hamuogopi?
Nyie muogopi?
Shukrani sana Oscar Richard.
Asante sana.
Shukrani sana.
Yes, huyo ni bondia Oscar Richard ambaye atakuwa ana kazi ya kufanya ya kupima maarifa yake ya Sweet Science dhidi ya AK47 Tony Rashid Juni 29 pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Na huu ni wakati wa kwenda kwenye bauti yetu ya mwisho kwa siku ya leo, bauti ambayo inakwenda kuwakutanisha Southpaw wawili. Southpaw mmoja ambaye alizaliwa kama Orthodox akatrain na akabadilika kuwa Southpaw ambaye ni Nassibu Ramadhan dhidi ya Juma Choki ambaye naturally ama kiasili ni Southpaw, amezaliwa hivyo kuwa Southpaw. So ni kama draft, yani fight ambayo ni kama draft, akikaketi hapo ni hapo. Ndicho ambacho natarajia kuona kwenye hii bout kutokana na skills za upiganaji ambazo wote wawili wako nazo. Nassibu Ramadhan mmoja kati ya mabondia ambao wako very skilled kwenye upiganaji. The same pia ama hivyo hivyo kwa upande wa Juma Choki ni mmoja kati ya mabondia ambao wana stadi kubwa sana za kuifanya ile sayansi tamu, sweet science kwenye ulingo wa masumbwi. Na tayari Nassibu Ramadhan amewasili hapa na amenitisha kidogo kuja na komando mwingine, lakini sio komando madafu nyuma yake. Na tayari bondia Juma Choki amewasili hapa. Nassibu Ramadhan nickname yake ni Pacman, wakimfananisha na Man Pacquiao, mwanadamu pekee kuwahi kushinda ubingwa wa dunia kwenye madaraja 8 tofauti ya uzito. Sio Muhammad Ali, sio Floyd Mayweather, sio Sugar Ray Leonard, sio Sugar Ray Robinson, sio Mike Tyson, ni Man Pacquiao pekee. Sasa Nassibu Ramadhan ni bondia ambaye ameveshwa kofia ya kuwa Man Pacquiao, Pacman wa Bongo. Anakwenda kucheza dhidi ya Juma Choki ambaye yeye anajiita ni Floyd Money Mayweather wa Bongo. Huyu yeye alikuwa wakati anakuwa alikuwa akimtazama Floyd Mayweather kama role model wake. So ni matchup ya mmoja ambaye alikuwa akishawishiwa zaidi na Man Pacquiao ambaye ni Nassibu Ramadhan dhidi ya mmoja ambaye kwenye ukuaji wake alikuwa akishawishiwa sana ana Floyd Money Mayweather. Ile pambano kubwa la karne la mwaka 2015 pale MGM Grand Garden Las Vegas Nevada, kati ya Man Pacquiao Dhidi ya Fred Mayweather. Tunaihamishia uwanja wa Posta Juni 29. Ni kati ya Nassibu Ramadhan Pacman dhidi ya Juma Choki. Fred Mane ameweza wa Bongo. Ni kwenye main card. Beka. Wanaume wawili ambao wanakwenda kubeba usiku wa Juni 29, tuko nao hapa.
Hiki kitu kwa kweli atakaye kosa bahati ya kukishuhudia kwa macho yake, kwa maana aidha ya kuja viwanja vya Posta au kama yuko mbali sana na Dar es Salaam akaiangalia kupitia Azam TV, amekosa. Amekosa kama ambavyo aliikosa ile fight ya 2015
2015 Fight of the Century, pamoja na bora la karne kwa mwaka kwa kipindi kile.
Hii ameikosa. Japo hii ni ya kwanza kwenye boxing, tuna nafasi ya kuzirudia mara nyingi kadri ambavyo itatokea, lakini si shauri mtu akose kuiona fight
Na hawezi kukosa, yani hawezi kukosa. Ukishindwa kwenda pale Posta,
kabisa. Ushindwe kwenda Posta, ushindwe kuangalia kwenye TV, basi hata Azam Max kupitia simu yako hiyo.
Azam TV iko dunia nzima. Unajua Azam TV sasa hivi ni dunia nzima inapatikana. Juma, kwa mara ya kwanza ulitangaza kumtaka Nassibu Ramadhan, mimi nikiwa host wa kipindi Nje ya Ulingo, na ukaniambia unamtaka Nassibu Ramadhan. Kwa nini unamtaka? Kwanza of course unamheshimu, na huyu mara mbili umetamka hichi kitu. Mara ya kwanza wakati tumeanzisha Nje ya Ulingo, ilikuwa mwaka 2021, 21, 22, sikumbuki vizuri, miaka imeenda kidogo. Moja kati ya vipindi vyetu vya mwanzoni mwanzoni tulifanya na Juma Choki na alimgusia pia Nassibu Ramadhan. Akarudia tena miezi kadhaa iliyopita kwenye kipindi cha Nje ya Ulingo, anamtaka Nassibu Ramadhan na akaniambia Nassib amedrop. Umepata nafasi ya kukutanishwa na Nassibu Ramadhan Juni 29. Kwanza unajisikiaje kupata fursa ya kushare ulingo mmoja na mtu ambaye ulikuwa ukimtaka kwa miaka mingi sana?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Allah kwa kunipa nafasi hii. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipatia nafasi hii. Nafasi hii nilikuwa nahitaji kweli, kwa sababu toka awali kabla sijaanza professional boxing nilikuwa natamani niweze kufika nafasi kama alofika Nassibu Ramadhan kabla sijaanza kucheza professional boxing. Na nilivyoanza kuingia kwenye boxing nilitamani niweze kucheza na Nassibu Ramadhan kwamba kuona wapi nilipofikia. Shaona, kwa nashukuru kupata nafasi hii, na nafasi hii ni nafasi sahihi kwangu kwenye kari yangu ya boxing kuonesha kitu kwa Watanzania jumla, pia na kwa wapenzi wa ngumi wote. Kwa hiyo mimi naamini ni nafasi nzuri kwangu, kuna sitoweza kuifanyia masiara, sitoweza kuibeza. Kwa nikiomba washabiki wa mchezo wa boxing na pia na wadau wa mchezo wa boxing waweze kusupport hili jambo, bila kusahau Azam TV kwa kutia mkono wao. Mimi naamini kila kitu kitaenda sawa.
Moja kati ya uimara ama moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakimtambulisha Nassibu Ramadhan ni speed yake kubwa ya mikono, ile hand speed yake, speed yake kubwa ya mikono kwenye ring. Pengine unaona ukiwa na nafasi ya kuhimili speed yake ya mikono na kushinda fight?
Ya, kwa sasa hivi Nassibu Ramadhan ni bondia mzuri, ni bondia mwenye experience kubwa kwenye career ya box pia. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema kidogo mimi nimeweza kupata experience, pamoja sijacheza buti nyingi, lakini na experience nilizozipitia, njia nilizopitia mpaka sasa hivi nilipofika hapa. Na experience kwa naamini naweza kuhimili speed yake, naweza kuhimili na mchezo wake pia. Kwa mimi naamini nitaonyesha mchezo mzuri siku hiyo ya tarehe 29.
Nassib, niambie mzee, kama kawa
Yes. Kazi kazi. Mule mule.
rasmi umekutanishwa na Juma Choki, mtu ambaye alikuwa akizungumza mara kadhaa kuhitaji nafasi ya kushia ulingo mmoja na wewe. Juma tayari uko naye hapo, pengine unamwambia nini kuelekea Juni 29?
Cha kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema. Nashukuru Azam TV, shukuru Meja Semunyu kwa kunipa hii fight. Hizi fight sio kwangu mimi sio ya mara ya kwanza.
Kwa maana ya fight za ushindani wa aina hiyo.
Nishazizoea za kawaida sana kwangu mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu hawakijui kama Juma role model wake ilikuwa ni mimi. Najua iko kitu. Kwa hiyo alikuwa anajifunza Juma kupitia mimi. Ndio maana alikuwa anatamani muda mwingi kucheza na mimi ili apate kujifunza. Ni kitu ambacho kizuri. Ila na mimi sasa nimeandaa mafunzo mapya. Kwa hiyo sasa nimepokea maombi yake kwa sababu mimi sio mchoyo. Kwa hiyo natamani sasa na mimi kumfundisha live. Kwa hiyo nina imani nitafanya vile kitu ambacho yeye anahitaji.
Juma amezungumza hapo Nassib. Wewe kumbe ulikuwa ni Nassib alikuwa ni role model wako, sio?
Miezi kadhaa iliyopita Jaime Munguia ambaye kwa miaka mingi role model wake alikuwa ni Canelo Alvarez, alipata fursa ya kushare naye ulingo mmoja na akashindwa kumpiga role model wake, akapoteza ile fight. Umejiandaa vipi kumshinda role model wako, mtu ambaye alikuwa akimtazama kwa miaka mingi sana?
Nasibu brother alikuwa ananivutia, alikuwa ananivutia performance yake ya mchezo, jinsi akicheza na wapinzani wake. Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi mwenyewe jinsi nilivyofikia kwenye kari yangu ya box, mimi naamini na uwezo kucheza naye, na uwezo wa kuonionyesha kitu kikubwa kwa Watanzania siku ya tarehe 29. Kikubwa watu waweze kulipia vingamuzi vyao mapema na waweze kukata tiketi mapema, waweze kuwahi siku ile, maana asichelewe kuibuti, kwa sababu ibuti itakuwa buti yenye uwezo, game nzuri, maboxa wote tupo vizuri, wote tuna experience pamoja. Brother kanizidi kidogo kwenye experience pia, mimi namshukuru Mungu sasa hivi nimekuwa na experience kubwa. Na hapa yenyewe karibuni, nachoshukuru Mwenyezi Mungu, management yangu ilinipatia mechi ya kirafiki Uzbekistan. Kwa hiyo nimejua wapi makosa yangu, wapi niongeze, wapi nilipokosea, wapi niongeze. Kwa hiyo naamini katika mechi hii ndo nitasawazisha makosa yangu yote. Yeah.
Nassib, mara ya mwisho nimekuona una share ulingo mmoja na Southpaw, ilikuwa ni dhidi ya Loren Japhet mwaka jana, dhidi ya Southpaw na ukafanikiwa kumshinda, ulimshinda kwa points kwenye fight ambayo haikuwa rahisi. Unakwenda kushare ulingo mmoja pia na Southpaw mwingine mwenzako. Huwa unakuwa comfortable zaidi kucheza na Southpaw wenzako au unakuwa comfortable sana kucheza na mtu wa Orthodox? Kati ya wao wawili, Southpaw mwenzako au Orthodox, yupi ambaye anakuwa comfortable zaidi kucheza naye?
Sosbo.
Southpaw. Kwa hiyo hii haikusumbui fight yako dhidi ya Juma Choki, sio?
Ni vitu kwangu mimi, ni vitu nimekuambia, ni kitu kwangu mimi cha kawaida kucheza fight kama hizi. Narudia tena, ni vitu vya kawaida kucheza fight. Unajua katika maisha kuna vikwazo vingi sana lazima upite ili kufika katika malengo yako.
Yeah.
Lakini mimi malengo yangu kuna mtu fulani namhitaji ila bado pale sijafika, lakini kuna vikwazo ambavyo kama wakina Juma ndo anavileta. Sasa mimi napita nao ili nifike ninapopahitaji.
Pale juu, au sio?
Yes.
Juma, Southpaw kwa mwisho kucheza naye ulingo alikuwa ni yule Mganda, sio?
Yeah. Yes.
Yule Mganda alikuwa Dubai kule.
Iko Dubai.
Yule alikuwa ni Southpaw, lakini kabla pale pia uchana na Loren Japhet Southpaw mwingine pia.
Yeah. Yo, yes, yeah.
Umepata fursa ya kucheza na Southpaw kadhaa kwa miezi ya karibuni kuanzia mwaka jana.
Yeah. Yeah.
Nassib katuambia huwa anakuwa comfortable zaidi dhidi ya Southpaw wenzako.
Yeah.
Kwako story iko vipi? Unakuwa comfortable kucheza na Southpaw wenzako au Orthodox au
Nah. Mimi nakuwa nikicheza na Southpaw mwenzangu ndio nakuwa naonyesha mchezo mzuri zaidi, yani kwamba nakuwa na uwezo wa kutengeneza matokeo ya ghafla yani nikicheza na Southpaw mwenzangu. Lakini nikicheza na Orthodox nakuwa sana kwa kusema ukweli.
wanakusumbua sumbua? Last time uliniambia kwenye fight ambayo Nassib alicheza dhidi ya Nigeria uliona mazoefu mengi sana kwake.
Yeah. Yeah.
Na moja kati ya mambo ambayo uliyazungumza ni kwamba ulisema alipokuwa anashuka chini kupiga body punches alikuwa juu alikuwa yuko wazi kuwa countered kwa counter punch. Umejiandaa vipi kutumia uzoefu wa Nassib ambaye tunamfahamu ni body puncher mzuri sana na tunaamini asilimia kubwa ya punches ambazo atakupiga pia itakuwa ni za chini ya tumbo, kumkamata juu.
Yeah. Siku hiyo naweza nikamwachia tumbo ndo likaa kama chambo kwake. Alafu mimi akielekea juu taua kabisa namaliza. Kwa sababu mwenyewe ni mkali kwenye left hook.
Au sio?
Kwa hiyo tumbo naweza ikawa kama chambo kwake. Yeah.
Knockout yako ya mwisho ilikuwa ni mwezi Disemba, tarehe 26 Disemba mwaka 2021 dhidi ya Salim Chazama wa Malawi. Baada ya pale, no, of course ilikuwa Dubai, sio?
No. No. Yes.
Dubai, yeah. Umejiandaa vipi kutupa knockout nyingine dhidi ya Nassib?
Inshallah. Inshallah bro. Chochote kinachotokea, kwa sababu siwezi kusema knockout nitampiga round ya ngapi. Lakini atavokuja tutaangalia performance yake ya mchezo itakuwa vipi, tutajua tutatengeneza kitu gani. Lakini inshallah bro.
Nassib, nakumbuka knockout yako ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya yule bondia kutoka South Africa, Superdome mwaka 2021, 21, 22, 22. Baada ya pale sijashuhudia knockout kwenye mikono yako. Tutarajia knockout Juni 29.
Kweli. Kwa kawaida mimi siingiagi na knockout. Waga naingia tu kwa jinsi nilivyoandaliwa. Kwa hiyo sasa mimi na knockout na pale pale jinsi anavyokuja ndo jinsi ambavyo mimi nitavyompokea. Kikubwa tu mimi sipendi sababu.
Mara kichwa, mara mguu, mara mkono. Kama mtu ana sababu azungumze hapa saizi watu wanaona.
Au sio?
Tarehe 29 mimi kazi yangu ni kuweka tu.
Kuna sababu yoyote?
No, sina sababu, sina changamoto, sina sababu.
Bila shaka hakuna sababu, au sio?
Mimi kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu tu aweze kunilinda mpaka tarehe 29, kwa sababu tarehe 29 mimi ndo naamini siku ya kuweka heshima yangu Tanzania.
Basi Beka, watupe face off wakati tunamaliza zoezi hili la utambulisho rasmi kabisa wa mapambano kuelekea Juni 29 kwenye Dar Boxing Derby, usiku ambao utabebwa na hiyo face off hapo ambayo unaiona kati ya Nassibu Ramadhan dhidi ya Juma Choki.
Karibuni tufanye face off.
Ni matchup ya Southpaw wawili, Southpaw mmoja wa asili dhidi ya Southpaw mwingine ambaye alitrain kutoka Orthodox na kuwa Southpaw ambaye Nassibu Ramadhan, na amekuja kuwa moja kati ya Southpaw bora kwenye boxing ya nchi yetu. Ukitaja orodha ya miongoni mwa Southpaw bora, basi jina la Nassibu Ramadhan utaliorodhesha kwenye listi yako ya miongoni mwa Southpaw bora ambao tumewahi kuwa nao kwenye professional boxing ya nchi yetu.
Asante sawa.
Na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kuzipitia bout hizi ambazo zitakwenda kuchukua nafasi Juni 29 pale viwanja vya Posta. Beka, nafasi yako kufanya conclusion, hitimisho kuelekea Juni 29.
Mimi nitoe wito. Nitoe wito kwa wadau wa mchezo wa ngumi wote kwa pamoja tusaidiane, tufanye event ya tunasema ya kufuta ubao. Tunafuta rekodi ambazo zipo pale, tunafuta tunafuta ule ubao, tunaanza kuandika upya.
Nafuta ubao au sio? Bombe chafuka kidogo.
Yes.
Sasa.
Hizi mechi tulizozileta leo, mimi naomba watu waweke hii kumbukumbu. Ni mechi ambazo tutazicheza tena na tena na tena na zitakuwa na kiu kubwa. Matokeo ya Choki na Nassibu Ramadhani sidhani kama anaweza akawa yameishia siku hiyo. Kila mtu unamuona anastahili kuwa mshindi. Draw itasema hapana, lazima turudie. Akipigwa Choki lazima turudie, akipigwa Nassibu lazima turudie. Kwa hiyo ni mechi ambazo unaziona bado zina uhai kule mbele. Sikwambii kuhusu Oscar Richard na Tony Rashid. Vipi Said Bwanga na Said Mkola?
Hatari.
Yaani unaona kabisa hivi vitu, Haidari Mchanjo na Charles Tondo.
Hapo kina Haidari Mchanjo, Charles Tondo. Yeah.
Hizi ni yani Issa na Mpepeche.
Loren Japhet pia, Issa na Mpepeche.
Hizi ni mechi bado yani zina tutegemee mambo. Yani unakaa sasa hivi huwezi kupredict. Hata hapa tupeane nafasi watu wote, kila mtu kwa siri predict afiche sehemu. Tutatoka na matokeo ya ajabu sana siku hiyo kabisa kabisa.
Au sio?
Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau mbalimbali waje kutusupport. Bado tunataka tufanye event kubwa sana. Viwanja vya Posta vimekuwa vikihodhi matukio makubwa sana pale, ma setup makubwa sana, matukio ya kimataifa kabisa, wasanii wakubwa wa kimataifa wameshuka pale. Kwa tunataka na sisi tusi disappoint ule uwanja watu wa ngumi. Tunataka twende kwa mara ya kwanza tunapeleka event pale, tukapate setup kali, tupate experience nzuri kabisa ya mchezo wa ngumi. Na waalika wadau mbalimbali, lakini nitoe shukrani kwa wadhamini wetu Tosh Cargo, Creative B, Peak Time Media, Azam TV, Boxing Safari.
Yeah.
Tuwashukuru kabisa Kihwelo Auto Garage, Kuambiana Investment ambao wanatusupply vitu vyote vya setup siku ile, na wengine wote ambao nawakaribisha kwa kweli waje tuunge nguvu kwa pamoja, tufanye tukio la kihistoria, tufute ubao, tuandike rekodi nyingine, watu waanze kukimbizana nazo hizo.
Na mimi nikushukuru sana mzee. Shukrani sana kwa wakati wako na shukrani sana pia kwa kutuletea hili tukio kubwa kabisa la masumbwi ambalo linakwenda kufanyika Juni 29 viwanja vya Posta pale Kijitonyama.
Asante sana.
Na hivyo ndivyo ambavyo anahitimisha mratibu na mwakilishi kutoka kampuni ambayo ya ukuzaji wa mchezo wa boxing ambayo imetuandalia tukio hili, Mr. Beka au Bakari. Na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha utambulisho huu maalum na rasmi kabisa wa usiku wa Dar Boxing Derby Juni 29 pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Kwani nyie hamuogopi?